Hello, habari zenu, karibuni tena kwenye Vaileth's Kitchen. Na leo katika pitapita zangu humu hostel nimekuta mtu anajiandaa kupika hilo pishi unaloliona hapo, ni bamia pamoja na viazi mviringo. Twende pamoja tupate kujifunza. Alianza kwa kuweka mafuta kiasi kidogo, kisha akaweka vitunguu, na kabla ya vitunguu kuiva vizuri akatia viazi mviringo. Akakaanga kaanga kidogo kama unavyoona hapo, kisha akaweka bamia. Bamia alikatakata kwa mtindo huo, lakini wewe unaweza kukatakata kulingana na mapenzi yako wewe. Kisha akaweka chumvi. Alisema kwamba chumvi inasaidia hizo bamia ziondoe ule kulendemka. Baada hapo akaweka manjano kama unavyoona hapo, kisha akaweka carrot, lakini pia kama una pilipili hoho unaweza ukaweka. Kisha akaweka nyanya. Utaacha nyanya zako ziive kwa muda wa dakika 1 hadi 2, na baada ya nyanya zako kuiva, unaweka maji kidogo ili viazi vyako viweze kuiva vizuri. Kwa hapo viazi vilikuwa havijaiva vizuri, kwa aliweka maji kidogo ili viazi viive. Wow, na kama unavyoona pishi letu tayari lipo vizuri, kama unavyoona linavutia kabisa. Asante kwa wewe uliyeangalia hadi sasa video hii. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike. Hii ni mboga ambayo unaweza kutumia kulia wali au ugali. Bye.